Huwezi kusema lile pila magimbi. Tumecheza pila magimbi kutegemeana na uwanja jinsi ulivyo, kwa sababu viwanja vyetu ndo kama unavyoviona havipo katika hali mzuri. Ni viwanja vichache ambavyo ni vizuri. Lakini timu ni mzuri.
Okay. Bwana, namna ulivyotazama dakika 90, wapi ambapo Young Africans walizidiwa na wapi ambapo Mbeya City waliwaweza nyie?
Mbeya City sisi yani hawajacheza mpira ule kusema wametuzidi, kwa sababu wao walikuwa wanacheza mpira kujihami na sisi tulikuwa tuna balance mpira kutegemeana na uwanja jinsi ulivyo. Uwanja ujawa rafiki kwa timu yangu ya Young Africa, kitu ambacho mimi nimekiona. Lakini mpira Mbeya City hajacheza mpira wowote ambao kutusumbua sisi. Ni matokeo tu, kama unavyojua mpira ni dakika 90, unaweza kushinda au katoa draw. Ndio mpira jinsi ulivyo. Sio kama unapotoa draw ukionekana timu mbovu au kocha sio mbovu, hamna. Mpira ndivyo ulivyo, na mimi naelezea kwa sababu mpira nimeucheza na mpira na ufahamu.
Kwa maana hiyo matokeo mlioyapata ndio mliokusudia na timu yenu ilivyo. Kwa hiyo unaona ni sahihi kwa matokeo mlioyapata?
Matokeo sio sahihi kwa sababu tumepoteza pointi 2, matokeo sio rafiki.
Sio rafiki. Nini unatazama sasa mbele baada ya hapo?
Tunachotazama kwa sababu hii mechi imeshaisha. Ina maana mechi ijayo tunajipanga kwa ajili ya ushindi. Mechi ya kwanza kama hivi tumetoa draw, tumepoteza pointi 2, tumepata moja. Sio mbaya, na tutazidi kujipanga na tutazidi kuendeleza sakata la kuchukua tena ubingwa. Swala la kuchukua ubingwa Yanga kama kifo kwa binadamu, kwa sababu nilipoziangalia timu zote hakuna timu ambayo kuchukua ubingwa zaidi ya Yanga.
Tayari mshadondosha alama mbili tayari.
Hilo sio tatizo, hata mwaka jana tulidondosha, na sisi hata tukidondosha pointi ngapi, tukidondosha pointi 6, kuna sehemu pointi zetu tumezitunza. Kuna sehemu sisi kama tukidondosha pointi kama vile tumedondosha pointi, sisi tunajua tukienda kucheza na Simba tunachukua pointi 6. Ndio maana hata mimi mechi ya jana tulipotoa draw wala sina wasiwasi na wala sina hofu. Najua shamba letu lipo pointi 3 raundi ya kwanza tutapata kwa Simba, pointi 3 tena tutapata kwa Simba. Kama mwaka jana tu. Yeah.
Lakini baada ya mchezo huo jana, mashabiki bwana waliweza kuinuka na kusema kwamba hatumtaki. Wanaimba kabisa. Walimaanisha kitu gani?
Mule kuna mashabiki mchanganyiko, kuna mashabiki wa Simba ambao hawana mavazi kwa sababu mashabiki waliokuwa wanasema jana hatumtaki. Kuna mashabiki wa Yanga mule ndani wamo na kuna mashabiki wa Simba mule ndani wamo. Sasa kwa maana hiyo wale sio mashabiki, wale ni maandazi. Wale ni maandazi kwa sababu kuna watu sio wa mpira ambao wao kama imepita tu ngoma ya mdundiko akafurahia na yeye kaingia. Watu hao ndo wale mashabiki maandazi wanaitwa. Kwa sababu unapozungumza kocha simtaki, yule kocha ni msomi, amesoma na uweledi mkubwa kuliko hata wewe unaosema tumtaki. Kwa sababu nchi yetu hii hapa kila mtu ni kocha, mchambuzi kocha. Hata ukimwona mtu analima kilimo cha mchicha anamwagilia kocha, kwa sababu amekuja Nabi akaomba miezi 6, lakini hata hivyo wanasema huyu kocha hatumtaki. Mpaka Nabi alipokuja kuitengeneza timu ndo akamkubali. Akaja tena huyu kocha Gamondi, au wachambuzi wakasema huyu kocha hana CV, au alikotoka hajawahi kuchukua kombe. Akaja akaifunga Simba goli 5 wakamkubali. Akaja tena huyu nani alikuwa anaitwa Side sijui, kocha yule Mjerumani. Hawa wachambuzi wakamponda, watu wakamuona Waarabu wakamchukua. Akaja tena yule kocha Premdi yule, naye wakamponda akasema huyu alifika zamani nusu finali kombe la shirikisho, sasa hivi hamna kitu. Sasa kwa maana hiyo, unajua asili ya Mtanzania, ukiingia kwenye siasa utamkuta, ukiingia kwenye mambo ya uinjinia utamkuta, hata kama hana elimu hiyo utamkuta popote. Yani ujuaji ule umekuwa mwingi hata kama hawajui. Sasa ndivyo ilivyo. Ndio maana unapokuwa kiongozi usisikilize sana hawa watu. Hawa watu wanalopoka tu, hakuna wanachokijua. Wewe sikiliza lile jopo lile ambalo limekuzunguka, ndipo utaendesha mambo yako. Kwa mfano sasa hivi engineer asisikilize kabisa hao mashabiki wanaopiga kelele, oh tunataka huyo kocha. Hizi ndio tabia za watu wa nchi yetu, ndivyo walivyo, kila kitu wao wanalaumu. Sasa kwa maana hiyo engineer asiwe na mihemuko akabadilisha tena kocha, amwache huyu huyu kocha, kwa sababu hii mechi ya ligi ya mechi ya pili anacheza, moja ameshinda, moja ametoa draw. Utamlaumu vipi kocha kwa mechi mbili? Huwezi kumlaumu.
Lakini mashabiki wengi wa mpira wa Tanzania wao wanasikiliza wachambuzi, yani akili zao zenyewe hazifanyi kazi mpaka mchambuzi aseme ndo wao wapate nani, yani kama wana rekodi vile au kama kasuku, yani mpaka mchambuzi aseme na wao ndo wanaingia mule mule. Tofauti na mimi mpira nimeucheza, siwezi kumsikiliza mchambuzi kwa sababu hata hawa wachambuzi hawana kiwango cha mpira kama mimi. Mimi nina uelewa mkubwa kuliko mchambuzi yoyote wa Tanzania. Mimi na uelewa kwa sababu mpira nimeucheza. Siwezi kumlaumu kocha kwa sababu kocha ni msomi. Amesomea ukocha. Sasa wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema huyu kocha umri wake ni mdogo, hafai. Kwani mtu akiona elimu hata akiwa mdogo si tayari ameshasoma kuliko wewe mkubwa usiokuwa na elimu? Sababu aliyosoma kasoma, hata akiwa mdogo ameshakuzidi. Sasa kwa maana hiyo engineer asisikilize hawa watu wasiojielewa. Yule kocha ni mzuri na kila kocha na mfumo wake. Usitegemee kila kocha na kutaka kuja atakuja wewe unavyotaka. Sio. Na hakuna kocha aliyokuja Yanga akashindwa kulaumu. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wengine wajitambui. Yaani wao wanaingizwa mkenge na watu wa Simba, wanaingizwa mkenge na wachambuzi. Kwa sababu sasa hivi Yanga ni timu yenye mafanikio makubwa bara la Afrika. Na unapokuwa na mafanikio unakutana na mahadui wengi. Unapokuwa na mafanikio mahadui ndo wanaanza kuingia, kwa sababu hakuna mtu anayopenda mafanikio ya mwenzake. Ndo mule mule wengine wanajifanya Yanga, wanakuja yule kocha afai. Sasa kitendo tu kwanza cha kuifunga Simba, yule ni kocha. Kwa sababu kama tungefungwa na Simba, mimi ningesema huyu kocha aondoke, kwa sababu Simba ndio kibonde wetu. Kama angekuja akafungwa yule kocha mimi ningemdharau, lakini yule kocha nilivyomuona ni kocha mzuri, siwezi kumlaumu mimi kwa kiwanja kile cha jana kilivyochezwa mpira. Lile ni shamba la mpunga tu.
Wengi wanalalamika kuhusiana mpaka sasa hivi hajaonesha mfumo wake uko vipi, bado hajapata first 11. Pengine ni kwamba anazidiwa mbinu ama ni kitu gani kwa wanaosema hivyo?
Kwanza naosema hivyo akili hana. Kwani maana kikosi cha kwanza ni kipi? Kikosi cha kwanza si ndio kile kinaanza? Ndio maana kikosi cha kwanza. Unapozungumza kikosi cha kwanza ni kile ambacho kocha yeye amekupanga. Ndio kile kikosi cha kwanza. Sasa kama una kikosi ambacho wewe unakitaka, hicho ni kikosi chako wewe, inabidi wewe upange kikosi cha kwako. Kama una Yanga yako, una Yanga nyingine ya pili nje ya uwanja. Lakini kwa kikosi alichokipanga kocha kile ndo kikosi cha kwanza. Sasa ukimwona mtu anasema kocha hajapata kikosi, huyo akili yake sio mzuri. Sio mzuri, hafai kumsikiliza.
Kwa tetesi zilizopo ni kwamba kocha Nabi yupo hapa ndani na inasemekana kwamba anaweza kaenda timu mojawapo ambazo zipo juu ndani ya ligi yetu Tanzania. Huenda Young Africans wakaongea naye kwamba achukue nafasi ya Romain Folz.
Hizo tetesi kwanza anazileta nani? Analeta kwenye vijiji vya kahawa au ni waandishi?
Mtandaoni vimejaa kweli tetesi hizo.
Mitandao hiyo mtu yote anaandika. Unajua sasa hivi kumeibuka watu wajinga wajinga wengi wanaweza kurushia jambo lolote tu kwenye mtandao. Sasa vitu tetesi mimi siwezi kuvisikiliza. Mimi ninamsikiliza kiongozi injinia kasema nini, basi nitatolea ufafanuzi. Sasa kwa maana hiyo kwenye mtandao hata wenda azimu sasa hivi wanarushia tu mambo yao wanaojua wao. Ndio maana mitandao sasa hivi imeshaingiliwa. Kuna watu wanatoa matusi kwenye mitandao, watu wasiokuwa na akili. Sasa swala la mtandao mimi siwezi kulichukulia kusema labda Nabi atakuja Yanga. Sina uhakika huo, lakini ninavyoona mimi kocha yule ni kocha mzuri na ameleta na mifumo ambayo yeye anaitaka yeye kama yeye.
Kwa mtazamo wako, kama labda Young Africans wakifanya maamuzi wakamleta kocha Nabi, huenda anaweza akawa ni sahihi au Yanga anakuwa atakuwa amekosea?
Unajua Nabi ni kocha. Lakini ndio kama ninavyosema, ukipata chance kuwa kiongozi katika nchi yetu, usiwasikilize sana hawa watu wa pembeni. Hawa na maneno mengi, hata kama kitu hawajui, wao wanaongelea tu. Sasa engineer kwa sababu ameshakuwa kiongozi wa Yanga, asipendi sana kusikiliza sikiliza mambo ya mitaani. Yaani yeye atumie jopo lake ambalo yeye amelichagua, wale ndio wakupata na ushauri. So ushauri tu mtu mwanachama wa Yanga au mshabiki wa Yanga, hatutaki kocha. Kwani hata huyu nani huyu Nabi wakati anakuja si alikuwa anaambiwa kocha sio mzuri? Alikuwa anaambiwa kocha sio mzuri. Tena kapata misukosuko, waandishi wa habari wengi wanamfuata, wanamuuliza kwa nini leo umeshinda goli moja? Kwa nini leo umeshinda goli moja? Walikuwa wanamuuliza hivyo Nabi. Tena uwanja mmoja kule Arusha tuliwahi kucheza na timu moja tukashinda goli moja, akaulizwa Nabi, kwa nini wewe kila siku ushindi wako wa goli moja? Sasa mara nyingi hawa wachambuzi ndio wanaharibu mpira wa Tanzania. Kwanza ni wajuaji, wakati mpira wenyewe hawaujui.
Mpira wenyewe yani hawajawahi kucheza, hata maana ya mpira hawajui. Ila ni watu tu waliokosa kazi wakaingia katika neno la uchambuzi wa mpira. Lakini mimi hapa Tanzania mchambuzi ambaye mimi nilikuwa namuona kipindi hicho miaka na 90 anachambua mipira Ulaya ni Dr. Like. Yule alikuwa anachambua mpira, lakini sasa hivi kuna wambea tu. Kwa sababu sasa hivi mimi naona wambea tu hawachambui mpira kabisa kabisa. Kwa sababu huwezi kuchambua mpira ukasema yule kocha hafai. Kwa sababu mimi naangalia sana mipira Ulaya, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu kanijalia najua Kiingereza, najua lugha kama sita naziongea, nawasikia kabisa hata ninaposikiliza ligi ya Spain, nawasikia wanaongea, wanaiongelea timu pale, bwana kosa lipo hapa, pale lipo hapa. Sijawahi kusikia mshabiki au mchambuzi anasema yule kocha hafai, hana CV. Kwa mimi sijawahi kusikia, kwa sababu mimi ni international, ni mtu wa kimataifa. Kwanza najua lugha na wanapoongea wachambuzi wa Ulaya na wasikiliza. Sasa wachambuzi wa Ulaya na wa kwetu wanaojiita wachambuzi tofauti, mimi hawa naona kama wambea tu.
Kwa mtazamo wako unavyomuona Romain Folz anaweza akawafikisha katika nchi ya ahadi, kwa maana ya kufika katika ile target yenu ambayo mlipanga nyinyi kama kufika hatua ya makundi?
Kwanza, jambo la kwanza, kufika kwenye makundi, kufika fainali ni utaratibu wa uongozi na utaratibu wa timu yenyewe, na Mwenyezi Mungu naye aandike kuwa mwaka huu Yanga itafika hapa. Kwanza cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu. Mimi imani ya kocha kuwa tutafika fainali na Mwenyezi Mungu kama katujalia tukafika fainali, huo uwezo upo, kwa sababu mimi naheshimu sana elimu yake, kwa sababu elimu ya yule kocha mimi sijaisoma hata kwa nusu saa, sijawahi kuisoma. Sasa lazima nimheshimu mtu aliyosoma, kwa sababu mimi sijasoma elimu ya yule jamaa. Mimi nina elimu yangu tofauti na yule. Sasa elimu yake mimi naheshimu. Ukimwona mtu elimu ya yule kocha aheshimu, huyo hana akili mzuri kabisa. Kwa sababu mtu asioheshimu kitu ambacho yeye hakiwezi, huyo akili hana. Kwa sababu ukidharau kitu ambacho wewe unakiweza, lakini kama ukiwezi huwezi kukidharau kile kitu. Lakini yule kocha, kwa mimi kama mchezaji wa mpira niliocheza na mpaka sasa hivi nacheza, yule kocha hana tatizo lolote. Kwa sababu gani? Klabu bingwa bara la Afrika amecheza mechi moja, si ndio? Ameshinda mechi zote. Ana goli 5. Sasa huyo kocha ana ubaya gani? Simba amecheza mechi mbili nje ndani, ana goli 1. Sasa wewe utamlaumu vipi kocha yule ambaye amefikisha goli 5 na pointi 6 huku Simba ana goli 1 tu? Alafu wewe unamlaumu yule. Haya, tukija kwenye ligi, ufunguzi wa ligi amefunga Simba goli 1. Umeshangilia, umetoka katika uwanja wa National Stadium Mkapa unashangilia, labda unaenda Mbagala Kigamboni, unashangilia, furaha kaileta nani? Si yule kocha? Alimfunga Simba goli ngapi? Goli 1. Tukijumlisha na goli lile sinakuwa 6. Akaja tena akacheza na Pamba Jiji, si ndio? Kafunga goli 3, tukijumlisha na zile 6 sinakuwa goli 9. Sasa kama mtu ameshinda mechi kadhaa amepata goli 9, ina maana kusanya watu wote wa ndani, Azamu, Simba, hizo goli bado hawajafikia mpaka leo. Ligi yote ya ndani, makocha wote wa ndani hapa, ligi ya Premier hii ligi mpaka klabu bingwa mpaka shirikisho kwa timu za Tanzania hakuna aliyofikisha hizo goli za Yanga, hakuna hata mmoja. Utasemaje yule kocha ni mbovu? Huu mpira umevamiwa na watu wasiojua mpira. Wengine wanapenda mpira, kumuona tu jirani yangu anapenda mpira na yeye akapenda. Yanga ametengeneza jezi mzuri na yeye kanunua jezi na yeye akawa mshabiki wa Yanga. Lakini kwa mimi mtaalamu wa soka katika ukanda wa bara la Afrika, yule kocha ni mzuri. Na engineer, sikilize watu wajinga wajinga. Unajua unapokuwa kiongozi, masikio yako inabidi wasikilize watu muhimu. Sio kila mtu anaongea wewe unamsikiliza. Hicho kitu hakipo.
Nadhani ni kwa sababu gani wanamlalamikia sana? Kama matokeo mnayapata, lakini kwa bado zile maneno maneno yanaendelea kuwepo. Kwa sababu gani wanaamua kumlaumu?
Ndio maana nikakwambia Watanzania tuliokuwa wengi hatutumia akili zetu, tunatumia akili za watu. Ukiambiwa hichi kabla hujafanya uchunguzi na wewe tayari umekidaka, hatukubali. Huyu atoke, huyu kafanyaje? Mpaka kutukana wanatukana. Kwa sababu ni watu ambao kwanza wakisikia jambo hawapendi kulifanyia uchunguzi. Wao ni kulopoka, ni watu ambao wanafuata mkumbo. Kwa sababu huyo anaokuambia huyu kocha mbaya, ukimuuliza ubaya wake ni upi, ana uwezo wa kutoa maelezo, kwa sababu hata yeye kaambiwa tu hajui chochote. Unaona? Mshabiki huyo kaambiwa tu, uwezo wa kumchambua yule kocha ubaya wake hana. Lakini yeye kaambiwa basi.
Analibeba kama lilivyo na yeye anaenda kutangaza.
Kocha mbaya.
Kocha mbaya. Mimi sioni ubaya wake.
Unadhani ni kwa sababu gani inawatesa hii? Ni kwa sababu ya misimu mitatu iliyopita kwa mama mlifanya vizuri, hicho ndio kinaweza kawa kinawatesa.
Hakuna mshabiki yoyote wa Yanga mwenye akili timamu anayoteseka kwa hii timu. Hakuna mshabiki yoyote wa Yanga. Ila mashabiki wengi wanaoteseka ni wa Simba. 90% wanaosema kocha tumtaki ni mashabiki wa Simba. Mashabiki ni wa Yanga ni wachache ambao wale wapo kama kasuku.
Bwana.
Sababu kasuku hata ukipigwa ukifanya pio na yeye anakuiga. Ndio mashabiki hao wa Yanga. Lakini mshabiki wa Yanga anayojitambua hawezi kumlaumu huyu kocha. Kama mimi naishi tu fresh, naiona Yanga ipo safi, inacheza mpira mkubwa, unaona bwana. Kwanza kuna kitu kizuri kama kumfunga Simba, si tukafurahi. Kabisa kabisa. Yaani mimi Simba ninapofungwa na Yanga mimi nafurahi sana. Tena nakuwa huru kwa sababu Simba sasa hivi miaka 6 hajamfunga Yanga. Unaona? Miaka 6 hajafanyaje? Hajamfunga. Yaani sawa sana mtu aliyoenda jela ametumia miaka 6 amesharudi. Na jambo lingine niliwahi kumsikia Mangungu, niliwahi kumsikia nani huyo Magoli anasema Simba ameifunga Yanga mara 7 mfululizo. Wakati hicho kitu sio kweli. Mimi namwahidi Magoli, namwahidi Magoli, namwahidi Mangungu. Kama ameifunga Yanga goli mara ngapi? Mara 7 mfululizo, mimi nanunulia gari.
Ah bwana.
Sitanunua gari ya kizungu, nitanunua gari ya Kijapani nampa. Mangungu huyu nani Magoli amesema ameifunga Yanga mara 7, anipe takwimu za kufungwa Yanga mara 7, nanunulia gari dakika yoyote na muda wote, gari ya Kijapani, kwa sababu gari ya Kijapani ndo na uwezo kununua, sio gari za Kiulaya. Hiyo kama tasikia anipe takwimu, nampa wiki moja, siku 7, aniletee takwimu kwa tumemfunga Yanga mfululizo mara 7, nanunulia gari. Wote wawili nawanunulia magari.
Sio kama yeye alivyotoa ahadi kwamba wamuoneshe clip ambayo alizungumza kwamba ataifunga Yanga na hajatoa yote.
Hapana, mimi sitoi ahadi za magumashi. Yaani kama ataleta takwimu mzuri, gari namnunulia. Tutakutana pale TFF na mkabidhi gari. Gari yoyote ya Kijapani anayotaka. Yaani neno Japani tu hata liwe la bei gani mimi nanunulia.
Bwana, kuna maneno ambayo yanazunguka sasa hivi nasema kwamba Yanga mmepigwa. Yule mchezaji ambaye mlimgombania pande zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga, Mohamed nini Musa Balakonte, wanasema mpaka sasa hivi hajulikani ataanza saa ngapi wala atakuwepo saa ngapi kwenye kikosi. Yaani kwamba mfumo umemkataa kabisa, kwamba Yanga Africans mmepigwa au ni mfumo wa mwalimu.
Huo ni mfumo. Wakati ukifika atacheza. Ndivyo ilivyo mpira. Sio kama tumepigwa, sio kila mchezaji acheze. Kwani kuna wangapi bwana ka benchi? Ina maana muda ukifika atacheza. Hamna tatizo, hakuna aliyopigwa. Aliyosajili ana akili timamu na mpira anaujua.
Wao wanatamba kwamba walichagua sahihi na nini chagua sahihi kwa maana kumchukua Kante na nyinyi mkamchukua Conte. Wao ndio wamefaulu.
Wao Simba si wanatengeneza skendo kama hiyo walivyotengeneza, wametufunga mara 7. Na hata hiyo wanatengeneza skendo kwa furahisha mashabiki. Unajua kufungwa mara 6 lazima uchanganyikiwe. Yaani watu waliochanganyikiwa na wanasema hivyo mashabiki wa Simba, sio wa Yanga. Yaani mashabiki wa Simba ambao wanasema hivyo, sababu tumewaburuza sana. Kante sio hatujapoteza chochote. Bado yupo na kocha atampanga, boli litapigwa.
Unaonaje sasa pressure iliyopo sasa hivi kuelekea katika mchezo wa kimataifa ambao mnakwenda kuanzia nje katika nchi ya Malawi, timu inaitwa Silver kama sikosei. Unaona itakuwa ni mechi aina gani? Kwa sababu mpaka hapa kocha hawana imani naye baadhi ya mashabiki. Kuna kitu anaweza kikafanyika labda cha tofauti.
Kule tunashinda goli 5, hapa tunashinda goli 5. Tunaingia kwenye makundi. Sisi Malawi hamna timu ya kutufunga. Ligi yenyewe bingwa anachukua kuku.
Bwana wewe.
Labda Simba ndo atapata tabu, sio Yanga. Sisi tupo safi. Ligi ya Malawi bingwa anachukua kuku. Hatuwezi kufungwa na timu mbovu kama ile. Tunawapiga 5 na hapa tunawapiga 5, biashara imeisha, tunaingia kwenye makundi. Tunafukuzia robo, tunaingia nusu, hii timu inafika finali.
Mpe neno Engineer Hersi Said, nini afanye kipindi hiki ambacho kuna pressure ndani ya Young Africans?
Engineer asiwasikilize watu wajinga wajinga, yeye aongozi kama kiongozi. Unapokuwa kiongozi usiwasikilize watu wajinga ambao hawajitambui. Wewe fanya, endesha timu kama ulivyoendesha mwaka jana, usiwasikilize wachambuzi, usiwasikilize mashabiki wajinga, usiwasikilize mamluki. Fanya kazi kama kawaida.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.